Kipekee aliyekuwa naye yule mama Mshunami kalia kwa uchungu, e Bwana, mbona hivi tena? Mbona wanipa baraka kisha wachukua waniacha mimi mnyonge tena? Machoni pa watesi wangu, chombo cha dharau, dhihaka, simanzi kwangu. Tunuku yangu kutoka kwake Mungu, chanzo cha majonzi kwangu. Alimfia mkononi mwake mtoto wa kipekee aliyekuwa naye yule mama Mshunami kalia kwa uchungu, e Bwana, mbona hivi tena? Mbona wanipa baraka kisha wachukua waniacha mimi mnyonge tena? Machoni pa watesi wangu, chombo cha dharau, dhihaka, simanzi kwangu. Tunuku yangu kutoka kwake Mungu, chanzo cha majonzi kwangu. Atunuku tena ndiye atoa, Mungu atachelea, tengeneza nafasi apate kuingia chumbani mwa nabii mwana alimolazwa nabii kajilaza juu ya mwili wake, kinywa chake juu ya chake, mikono yake juu yake, mara mwili kapata joto, uhai karejeshwa, chafya ya saba, utimilifu wa ufufuo. E Bwana, njoo kwangu, nimeandaa mahala faragani naye Yesu, hautabaki vile vile. Atunuku tena ndiye atoa, Mungu atachelea, tengeneza nafasi apate kuingia chumbani mwa nabii mwana alimolazwa nabii kajilaza juu ya mwili wake, kinywa chake juu ya chake, mikono yake juu yake, mara mwili kapata joto, uhai karejeshwa, chafya ya saba, utimilifu wa ufufuo. E Bwana, njoo kwangu, nimeandaa mahala faragani naye Yesu, hautabaki vile vile. Baraka kwetu twadhani ni urithi, akitupa twavimiliki, twaviabudu, twasahau kutoa hata shukrani. Akitwaa twalala ishara zake, twalenga twasahau, bila yeye tunuku zetu batili. Dalili ya Mkristo wa imani pungufu, tumpeni nafasi apate jidhihiri maishani mwetu. Baraka kwetu twadhani ni urithi, akitupa twavimiliki, twaviabudu, twasahau kutoa hata shukrani. Akitwaa twalala ishara zake, twalenga twasahau, bila yeye tunuku zetu batili. Dalili ya Mkristo wa imani pungufu, tumpeni nafasi apate jidhihiri maishani mwetu. Atunuku tena ndiye atoa, Mungu atachelea, tengeneza nafasi apate kuingia chumbani mwa nabii mwana alimolazwa nabii kajilaza juu ya mwili wake, kinywa chake juu ya chake, mikono yake juu yake, mara mwili kapata joto, uhai karejeshwa, chafya ya saba, utimilifu wa ufufuo. E Bwana, njoo kwangu, nimeandaa mahala faragani naye Yesu, hautabaki vile vile. Atunuku tena ndiye atoa, Mungu atachelea, tengeneza nafasi apate kuingia chumbani mwa nabii mwana alimolazwa nabii kajilaza juu ya mwili wake, kinywa chake juu ya chake, mikono yake juu yake, mara mwili kapata joto, uhai karejeshwa, chafya ya saba, utimilifu wa ufufuo. E Bwana, njoo kwangu, nimeandaa mahala faragani naye Yesu, hautabaki vile vile. Atunuku tena ndiye atoa, Mungu atachelea, tengeneza nafasi apate kuingia chumbani mwa nabii mwana alimolazwa nabii kajilaza juu ya mwili wake, kinywa chake juu ya chake, mikono yake juu yake, mara mwili Kapata joto, uhai karejeshwa, chafya ya saba, utimilifu wa ufufuo. E Bwana, njoo kwangu, nimeandaa mahala faraghani naye Yesu, hautabaki vile vile.
Yes, good evening once again, ladies and gentlemen, and welcome back to Edel 001 Television live.
Ngoja, usemangi hivyo. Nasemanga from wherever you watching from. Nakuanga nimekufuata. Nasemanga from wherever you watching from. Eh? From, eh?
Ni nini wewe?
Okay, ni sawa. Ege songo.
Sasa hata introduction hutaki tufanye.
Ege songo, ege songo nege kongo.
Acha nikufunze sasa kuintroduce.
Naendelea.
Unajua pale Kisii TV wakupatiangi nafasi ya kuintroduce show.
Zi naongeanga Kikisii. Bana msee, nimekula Kikisii huko. Haya, anyway, introduce, tutaendelea.
Sasa watakuzeesha.
There is something I did on TikTok.
Yes.
Okay, tuje introduce show, but there is something I did on TikTok. Bana, not knowing your mother tongue is not a flex.
Okay.
He, nilikujanga ile base sijui yeni, sijui shit.
Alafu umeishi Kisii miaka ngapi tangu kuzaliwa?
Sijaishi Kisii, this is my first time.
Ever ever. Na ukafanya content on TikTok na Kikisii.
Eh. Zi, nilifanya na Kizungu nikisema bana watoto wenu wajue mother tongue. Haya.
Ladies and gentlemen, welcome to our show. Tonight this is gonna be a lit one hosting MC Becky hapa, a very vibrant female, or rather a very vibrant girl, young girl who is in town, who is still finding direction ya maisha.
Nilijua tu mi ni kayang.
Aje,
15, 15 ni kayang.
very young. Kwa miaka yote nimekujua umekuwa tu hivi.
Kayang. I know, mambo ya God.
Walai, siri ni gani?
Ni God.
Ni God.
Njaa. Ni njaa.
But you're doing good. You're doing good.
Yeah.
Unapendeza. Ila ka heartbreak kidogo hivi.
Thank you.
Ulikuwa umedecide kuolewa? By the way, you know,
Omwancho morigereri andonse ase otosonchete namba nere iga be screen.
sasa mwabeta mwenzi.
Namba nere iga bwe producer yetore behind the screens oyo koenekia ng'a amariogi na amariogi ne chibicha ngogoikera chire ase enchera y'oboikeranu akoroku ng'a director Drew.
Okay, Drew. Yupo kwenye vibe.
Yeah, kwa vibe niko fiti.
Vipi Becky, how are you doing? It's been long, by the way.
It's been a minute.
Years.
Hey.
Tangu uhamia Kisumu, kamalizana na Kisumu.
That was 2019. Nilienda Kisumu 2019 September.
Okay.
Yeah.
Then from there ukashift kuja Kisii, then ukurudi Nakuru.
It's a long story though. Nilirudi Nakuru for some 2 months and then I came to Kisii.
Yeah. So first, who is Becky? Tuanzie pale, who is Becky exactly?
Wow.
Becky ni nani?
Okay. Becky is ni mwanadada. Aki, unajua that composition used to be so simple tukiwa wadogo, but sahi mtu akikwambia uandike about yourself bana ni ngumu.
Of course, hiyo tunajua.
But anyway, Becky is a 14-year-old girl.
Wow.
14 ni kayang.
14 plus 10 plus 4.
Plus gani? Plus gani? Where?
You can't be 14.
Me, I'm 14.
Hujaanza kunyesha?
I'm 14 for the 18th time.
Ngoja, hujaanza kunyesha.
I'm 14 for the 18th time.
Ngoja, mnaanza kunyesha at what age?
I think I was a late bloomer, but some of my friends walianza pale class 6, class 4, 5.
Tunaongelea wewe.
Mimi personally from to that time. I was a late bloomer.
Yeah.
I am a late bloomer.
Okay. In everything?
I think so.
Okay. But yeah, late bloomers are just like me. Show kama hizi ilifaa tuanze tukiwa 5 years ago. So yeah, you're late as well.
We ni wale wenye walikuwa wanalala wakizaliwa badala mnunue shamba. Mnalala tu, mnalala tu. But anyway, Becky, Gloria Bosibori Nyakoe are my full names. The name kila mtu anajua, even my family member. Actually, kuna family members wangu wenye hawajui kama naitwa Gloria.
Okay. So your real name is?
Gloria.
Not Becky.
No.
Haiko ID?
No.
Wow. Kwa vile ni tamu.
I went to my primary school na okay, nilianzia Holy Cross, kwa wenye wanajua Holy Cross, Shabe.
Yeah.
And then nikaenda St. Thomas Preparatory, I went to my primary, I went to Bavoni, kamalizia shule Kisumu.
Mtoto wa, yani wewe ni mtoto wa mtaani yani.
Nakuru base base.
Vizuri sana. So ukafanya nini Kisumu?
Yeah. Hey, aki kenye nilifanya na kenye nafanya we Environmental science and technology studies.
Haziendani hata. Public health iko hapo ndani.
Nothing.
What's environmental science?
See, environmental science ni everything to do with the environment.
Okay.
Kucalculate frequency signals za radio kwa waves, kwa air. Iko na water, iko na air, iko na land.
Haina watu?
Iko tu na kila kitu, iko na hadi Edel.
So that's what you did in college.
Yeah, that's what I did in college.
Alafu unakuja kufanya nini Kisii?
Kisii, okay, let's take it way back in 2019. I went to Kisumu nikiwa year one after some 3 months.
Yeah.
Niko na ile urge ya kuongea Kikisii. Unajua sasa nishazoea.
Kwa na Kikisii. Si Katore. Unajua boss wako wa TV ako anakutazama.
Nishazoea the back of my mind.
By the way, she works with Kisii Television.
Ni ile siku hizi kwa presentation tumezoea ukiongea Kiswahili mbili tatu unaongeza Kikisii. So but after some 3 months nilipata kazi Radio Kisumu.
Yeah. I remember your morning shows.
I worked there. Yeah, I worked there for 2 years. After that I moved to Radio Master also for 2 years.
Yeah.
But journalism nilianza way back in shule.
Okay.
Na zile za kusimama parade, wasomea watu news.
Kusoma, yeah.
Yeah, that's where I started. And it was a good experience. Radio Master and Radio Kisumu, they gave me some good working experience. Nikakuja Kisii. Kuja Kisii, I was to do some business, but
So wait, ukifanya hii radio, the two radios, Radio Kisumu and Master, ulikuwa na skills za journalism ama ni ya kuzaliwa?
I have a recommendation letter ama notice ya NTV nikiwa high school walinipe.
Yes. Oh.
Yeah, so hiyo ndo nilitumia nayo nikwambia mi bana, mi job naweza. Alafu unajua nakuanga MC, hii naweza. Ah, hii si kitu hii. So akanipe.
Hivyo ulijipea kazi?
Yeah, hadi Kisii. Okay, sasa nikikuja Kisii nikiapply, niliapply na ya Radio Master na Radio Kisumu. But nikiapply Radio Kisumu the first one, niliapply, yeah, I applied with nothing nothing.
With nothing. Na NTV.
Yeah.
So God ako na wewe.
Eh, bana, huyu jaja amenishikilia.
Wallahi. Alafu ukakuja Kisii 20
He, okay. Yeah. Nikakuja Kisii 2020, 2023 February. Okay, kukuja kwangu Kisii tuachane nayo.
2023, no, 2022.
Yeah, 2023 February. Nilimaliza shule 2022 November.
Okay.
Nikakuja Nakuru December, January and some part of February. I came to Kisii 2023 February, yeah.
Okay. So Kisii ulikuja ukafanyaje? Ulianzaje maisha Kisii? Ulikuja ukaishi na mabeshte ama ukaishi kwenu, ukaishi kwa ma relatives, ama ulikuja tu na kujitegemea?
Tunafaa turudi the other side of the studio walipe bills one two juu. Edel, okay. Nikikuja Kisii, nilikuja started with business. Where I lived, it's none of your people's business.
Aliwekwa. Huyu aliwekwa.
So yeah, and in August there is a new baby that was started in Kisii immediately.
How is media? It's like.
Media is good, media is sweet until utembee town alafu mtu aku double check anakuangalia
Yeah, huyu ni yule naonanga kwa TV.
Yeah, but media generally is good when you know how to separate your life, your private life and what you want other people to know out there ama what you want to display. Media is generally okay.
Okay. So, wewe unapatanga hao wasio wanakusimamisha kwa njia?
Wa? Kwanza kuna mwingine aliniita. Aliniita. Hey, tunasimamishangwa. Wachana sasa na media. Kuna time nilikuwa, I was just somewhere. Nilikuwa na cross barabara. Ndio akaniambia, "Wewe nakuonanga TikTok." I was like, TikTok. I was like, yo, yo, yo.
Celeb wa TikTok. I guess you felt good.
Zii. Okay, kuna kale ka embarrassment, but so that they don't feel bad, unarudi unawasalimia.
Yeah.
So unawambia asanti.
Nice.
But at the back of your, hey, anyway.
But si ni kitu poa kujulikana, kuwa famous. Uko na pesa mwanzo?
Si fiti. Mi hata niko na pesa gani?
So
Ah, pesa iongeangi anyway.
najua uko nazo. Uko kazi unakazia. Imagine at your age umesha work Radio Master, umework Radio Kisumu, then Kisii TV is here, uko na biashara.
But imagine working there ilini limit.
Yeah. From.
Being a full-time student and a full-time employee.
But you are ahead of your nini? Oh, full time, full time.
Mbona nimaliza shule kaa sijailewa? Mbona?
Kwani watu walikuwa wanalewa?
Like, okay, not necessarily, not necessarily,
Oh, ngoja ngoja. Kwani kulewa ilikuwa part of
not necessarily kulewa. Kuna vitu zenye tu unafaa kufanya ukiwa college, usipozifanya utazifanya hapa mbele kwa maisha.
Kama kulewa? Huyu ni nani huyu?
I'm being for real, I'm being honest. Kuna vitu zingine usipofanya ukiwa shule.
Yeah. So una regret?
I don't regret. Actually, ilinitame.
Do you plan to? Aha.
Ilinitame.
Ungeharibika.
Ile time, baya sana. Ile time yenye people were doing shit and stuff, mi nilikuanga all like my schedule was so tight. Nilikuwa naamka naenda job 4 a.m. Natoka job 8 a.m. Naingia class. Natoka class 6 p.m.
Yeah.
Naingia job. Hivyo hivyo.
Sasa, but you were ahead of your other students, fellow students.
I know.
Walikuwa na
Ilikuwa fiti juu
mimi na job. Ule dem ni working class.
hakuna cha niko na job. Walikuwa wananifanyanga exam na walipa.
Ah, so hukusoma
Eh, na wadifua lunch.
Watu walikuwa mbaya aje? Just lunch and it's done.
Kuna ile yenye ina class uko na beshte mwenye ana earn. Na get?
Sawa.
Like alafu sijui sikuangi tu mstingy. I don't mind.
Wewe ni kazali, wewe ni kazali.
Chakula tu ya mwili surely. Madhe wa hari. Alafu nilikuwa na driving nikienda shule. Sema kuwabeba huko hivyo nyuma jioni.
Ah. Na saizi ulipeleka watu gani?
Sahii na drive wase crazy.
Talking of driving people crazy. Uliproposiwanga kipindi fulani hivi. Niko na mabeshte wangu wawili.
Before we say that, the SDA fraternity, we've lost a mother.
Oh yeah, sure.
Yeah.
We've lost our friend has lost her mom.
Has lost a mom who is equally a mom to all of us.
Wow. Sure.
Yeah.
Her name is
Condolences to the family. Emily?
Omenge.
Mjua kama main chick. Like hadi nimemsave main chick. But Emily, pole sana. May you find comfort in these trying times.
Really.
Yeah.
It's tough. It's a very tough situation she's going through.
Yeah.
But yatakwisha, you know?
Yeah.
Yatakwisha. So, producer will give this piece of music, and then we shall get back to more stories from our beautiful master of ceremony here.
Yeah.
Barikiwa, barikiwa na this piece of song. We shall get back.
Mwingia Yuda Iskariote akaenda kusema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia Yesu mkononi mwao, wakafurahi na kumpa fedha. Ikikaribia siku ya Pasaka, Shetani kamwingia Yuda Iskariote, akaenda kusema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia Yesu mkononi mwao, wakafurahi na kumpa fedha. Yuda mmoja wa wanafunzi, Yuda mwandani wake Yesu, ikawa vipi kigeugeu? We msaliti, we la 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 hasha, unalipwa nini wewe msaliti Yesu wewe? Gharama ya ukombozi haiwezi nunuliwa na chochote, zidi tu dhambini, mauti ya kusubiri. Yuda mmoja wa wanafunzi, Yuda mwandani wake Yesu, ikawa vipi kigeugeu? We msaliti, we la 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 hasha, unalipwa nini wewe msaliti Yesu wewe? Gharama ya ukombozi haiwezi nunuliwa na chochote, zaidi tu dhambini, mauti ya kusubiri. Unalipwa nini wewe ndugu yangu, ndiposa ukatae wito wake Yesu? Chunga sana kujinyonga kama Yuda, ni heri kukosa mali na anasa za dunia hii na upate uzima wa milele. Kwa nini bado wamsaliti Yesu?
Kwa nini wewe ndugu yangu ndiposa ukatae wito wake Yesu? Chunga sana kujinyonga kama Yuda, ni heri kukosa mali na anasa za dunia hii na upate uzima wa milele. Kwa nini bado wamsaliti Yesu? Yuda mmoja wa wanafunzi, Yuda mwandani wake Yesu, ikawa vipi kigeugeu? We msaliti, we la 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 hasha. Unalipwa nini wewe msaliti Yesu wewe? Gharama ya ukombozi haiwezi nunuliwa na chochote zaidi. We msaliti we, Yuda mmoja wa wanafunzi, Yuda mwandani wake Yesu, ikawa vipi kigeugeu? We msaliti we, la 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 hasha. Unalipwa nini wewe msaliti Yesu wewe? Gharama ya ukombozi haiwezi nunuliwa na chochote zaidi tu dhambini, mauti ya kusubiri.
It's Becky.
Yeah.
Hii song ni kama kidogo inakutouch. Wewe zidi tu dhambini.
No, it's a beautiful piece. Nashangaa I had to come out of Nakuru ndio mlete these good things. Ama mliona sina pesa ya kushona uniform.
No, you are the hindrance.
Mungu anawaona. Oh. Anyway, ni sawa tu.
Yeah, that's
A very big shout out to my friend Purity and Karotonya.
yeah, Purity.
We were in the same choir back then.
Yeah, hapa Ngata.
Hapa Ngata, yeah. Yeah.
Before we slash.
Z2J slash iko.
Yuko na hamko?
Yeah, iko. Iko.
Mliolewa ama?
Tukuolewa tuli.
Uliproposiwa, by the way. We're talking about your proposal. What happened? In fact, you were so happy that day and everything was beautiful.
Wazameni Edel.
You got ukatupea pressure, sorry, ukapea wanadada wenzako pressure.
I really don't. Uliwahi niona nikipost?
No, you did not.
Personally, I'm a very private person. My personal life, I keep it to myself.
Okay.
Okay, it's true that in 2022, February date 5, I think,
Wow.
niliproposiwa.
Ongea kuna vibrance. Nini si muliachana? Ushapona. Tunakupea mtu mwingine.
Niliproposiwa and yeah, whatever happened, but in 2023 August, we called it off.
Last year. So
I don't have any details about that. The guy amekuwa na very many versions of stories zenye amesema kule nje.
about you.
Yeah. But I have never responded to any because I feel we're just grown-ups.
So unaweza respond leo. So what did you say?
No. No, if it doesn't work, it doesn't work.
That's true.
I don't have to come and really talk badly about him. This is someone I shared a life with for close to ama more than 2 years. So nikikuja hapa hivi ni mtrash, itakuwa ni kama like kwani what's up, sifikiri, una get.
Yeah.
But I'm not saying that he afikiri, but he has really said a lot. Sijui,
Sasa na wewe you haven't said anything, uplan kujiongea?
I shouldn't. Ideally, it just didn't work. Mi sijai kuja nikasema alikuwa anaitwa Victor. Si alikuwa, hajakufa, anaitwa Victor.
Yeah.
Ideally, my mom knew about him. My auntie Lillian knew about him. We share everything with her.
My crush. Say hi. Lillian, are you watching us? Can say hi to us. In fact, you can give us a call.
A very big shout out to Auntie Lillian. She's my auntie and my best friend, kind of.
Yeah.
Yo, so I can't come and say that Victor was a bad person because this is someone I shared a life with for more than 2 years.
Yeah.
Like, hata before tuanze kudate. Like, this guy started persuading me in 2017 October
Wow. Mpaka 20
2021.
ndio ulikubali. Hapo katikati nini ilikuwa inakusumbua? Ilikuwa inakusumbua?
Hi.
Ilikuwa inakusumbua?
Hi. Remember your time nilikuwa new by hii industry. Yeah.
You are the hottest MC.
I know.
And you say ulikuwa na door.
But
You were in school and working.
along I don't want them to know, I keep it for myself. But he isn't really a bad guy. He's a very good guy. Just that it didn't work out between the two of us.
You wish him well.
I wish him all the best. Like, hata sijaikuwa na issue.
Beautiful. I was once also in such a state.
You know. And once you've already made peace with, once you've already made, wait, once you've already made peace with every situation.
What do you know? Wait, what do you know? Go there.
Like, I think for ladies, okay, breakup ya ladies inakwanga mental. Unaget? Unaweza kuwa uko in a relationship na your lady, but she left you 5 months ago mentally.
Oh.
Unaget? Like, you out there, you wondering, mbona nimekuja late na hajaniuliza, amenipakulia tu akaenda. She's not asking nothing. Like, breakup ya wasichana inakwanga mentally way back. By the time anakuja kuactualize, akona everything in place.
Yeah.
Yeah.
So si kama yetu.
But zi
Unajua yetu unaweza kaa hivi useme, "Ah, huyu mdada hata tunasaidiana nini kwa maisha? Finances hatusaidiani, growth hakuna kitu tumegrow, development nothing. Ah, acha ikae."
unacheki ndo dem akuache, kwa akili alikuwa ashakuacha 3 months ago.
Ah, na wewe ni dem.
Wana processingi.
So nyinyi you rarely have heartbreaks unless
Zi tunakwanga nazo, tunakwanga aki. I cried. Let me tell you people, I cried.
you crew crowd and everything.
Ulikuwa unaenda kulala, unashangaa sasa akizi ni gani? Unajua, let me give you a hint. I moved in with that guy nikikuja Kisii hiyo 2023. Ndio msichana akae chini amue kumove in na mtu, inakwanga ametake everything.
Yeah. Kweli.
Ni sawa?
Yeah.
Like, we don't just wake up one day and be like, "Yo, I'm moving in with you." So for ndio dem process kumove in, unajua kumove in ni kama kuolewa partially.
Ni kama ndoa ni ile tu hamjatutangazia.
Ndio dem akae chini ya decide, inakwanga a lot. Okay, and I'm sorry you people, most of you also never knew this, but my director pale behind the camera alikuwa anajua. But ndio msee akae chini, mdem adecide sasa ana move in. I cried a lot.
And you're still a baby. Were you ready for marriage by the time una move in?
Yeah, I can say I was.
Okay, was your family aware of your step?
My mom, my aunt knew.
And Lillian?
Yeah, ndio auntie yangu.
And then did they advise you on anything?
Lila knew. Something good or bad with my family is that they support me in everything I do. Wanajuanga tu huu mtoto before I decide anything. I don't know if it happens with my other cousins, but with me, hata nikapigia uncle yangu simu, like nimwambie, "Uncle, I want to do this and this," and have you thought about it?
Yeah.
Are you okay of the repercussions? Are you okay if it goes through? I'm supporting you in it.
Oh. So wewe ukisha
Same to my mom, same to my aunt. Nikishakaa chini nimeprocess, this is what I want.
when you informed, do you at times feel bad that they do not question you deeply?
That's it. Yeah. No, I don't. Actually, it's a good thing when you know that your family has entrusted you, when you know that your family trusts your brain, you know that your family trusts the way you think and the way you actualize things. It's really a good feeling. Sijai kaa nikaulizwa umetoka wapi, hata nikakuwa Nakuru. Nakumbuka kuna time tulikuwa tunaenda event na narudi saa 6 usiku, mnaniuliza utaenda aje kwenu. Mi mkini drop kwa barabara mnapata mama yangu pale ananingoja.
Yeah, sure.
Like, provided I tell them prior, hawananga shida.
So hii ya juzi ndio ilikuguza sana ama kuna ingine?
Hey, that one shook me. Hiyo ingine nilikuwa mtoto bado.
So hii ndio.
Hiyo ndio, hey, this
Are you looking forward to another relationship?
wezaje juu? Me not displaying my relationship out there does not mean that I'm not in a relationship. And me saying that does not mean I'm in a relationship.
Okay, so ibaki tu hivyo.
Yeah, but definitely we human beings.
We expect what's your take on money in relation to relationship?
Money in relation to relationship. We are in a different era kutoka na ile ya wazazi wetu.
Yeah.
Ni sawa. Our parents had it easy, if I might say, because I don't understand how my mom could take care of us, take care of his parents, of her parents, and take care of her siblings. Inamaanisha the value of money back then was so high. Right now, in the era we're living, you can't just sit down and expect your husband to bring everything. I'm not saying it is 50-50 per se. The Bible says that man should provide.
Yeah.
The African culture says that man should provide.
Correct.
But tunafaa tuangalie right now the monetary value of 1000 shillings imedrop to 450 bob. So ukiwa na thao, Edel, ni kama uko na 450 bob. So like and right now hatuishi ushago ile yenye ulikuwa unajua nyumbani ya ino, okay, nyumba ni yenu, haulipi rent, mboga utachuna kwa shamba, mkitaka kakuku mtachukua hapo mchinje.
Correct. Ulipi rent, bills.
Right now people are living in cities and in towns.
Yeah.
I actually realized that Kisii is expensive.
Really? No, Kisii is not expensive.
Kisii is expensive. Kisii is enda stage uambiwe avocado ni 70 bob.
Today I bought, yeah. Okay.
Yeah, Kisii is expensive.
Kweli. Hizi avocado zenye ziko kila mahali hapa. Okay, far from avocado, something else.
So Kisii niko expensive, trust you me.
Housing.
Nimekaa hapa for one year. Housing is expensive. Nilikuwa nakaa bedsitter 8500 hapa juu. Bedsitter.
Bosongo.
Right now I'm in a one bedroom ya 7000 shillings.
Chituka. Bosongo chituka.
Yeah. So you see, economy imepanda. You don't expect to just sit down and
Let your man do everything.
let your man do everything. Kuna ile yenye you can let him lead as a man.
Yeah.
But I don't feel like it is wise for us to let men do everything, considering the monetary value imekuwa slashed and everything.
But what if I say, you see, currently, the generation we have, our kids are spoiled. Or rather their kids. Their kids. Watoto wameharibika na dunia pia imechafuka sana. What if I say the best family way of living should be mke akae nyumbani. Akae nyumbani, alee watoto.
Edel, umesema should, hujasema is supposed, should be.
Alafu mzee.
Unajua unasema hivyo because maybe you have it all together. Let's take quick maths. Kuna mwanaume hapa nje ako na familia.
Yes.
Anaishi kwa nyumba ya one bedroom Kisii na range 7 to 8000. One bedroom ya 8000, ni sawa?
Yeah.
Analipwa 20,000. Ni sawa? That's an example. Akishalipa rent, hata bado hajapata mtoto. Ni sawa?
Okay.
Akilipa rent 8000 amebaki na 12,000. Ni sawa?
Yeah.
Afanye shopping, for example, ya 5 6000.
Ile pesa mingi kwa mwezi.
Baki ni 6,000.
Alipe stima.
Hiyo ni pesa yenye utaachia bibi yako kwa nyumba, 6,000, Edel, for the rest of the month hadi tena ulipwe the 20,000.
No, a man without kids earning 20,000 should not be married.
Ina depend umeoa at what age. Unajua right now you can't really define an age for marriage. Na ukipata huyo mtu mwenye ana earn 20,000 with no kids ako 29 30 years.
He should first fix his things before thinking about marriage.
Utafix hadi lini na salary yako tu unaiona ndio hii hapa ni 20,000?
Okay, you see, this is my take. Hii ni yangu. Sijui watu wengine. I don't know about other people.
Imo, in your opinion, in my opinion.
For me, it's not good for we human beings to start up something and affect the person you want to start with. If this lady alikuwa anakaa kwao ama anakaa peke yake na anaishi a very comfortable life, usimlete kuja kwako umwambie I'll provide for you everything na akuje kuteseka.
Akuje kuteseka, Edel. That's why we complement each other.
That's not complimentation.
Wacha nitoke nikatekate mboga pale nje nipate pesa za at least food. Nitakuwa nimekusaidia hizo pesa za mboga za kila siku pia ukasave. Tunaweza fanyia vitu zingine. Like, I'm not saying that it should be a 50-50 economy ama it should be a 50-50 thing in marriage, but you can't just sit there the whole day and wait for, okay, personally I can't just sit and wait for my husband to come home with everything.
Yeah. I'm against that. You see, personally, I believe in empowering my own woman, and I will completely.
Ndio maana nilianza nikisema maybe you have everything fixed, you have everything together.
Okay.
Yeah.
So we can use both.
But kuna families, we agree to disagree, but kuna families zenye this lady has to go out, akuje na 10K yake kwa mwezi, ukuje na 20K yako, ndio family move forward. It's not really a bad thing. Okay, kuna family, kuna ule mwanaume mwenye atasema, "Aki Becky, nimekuoa, I want you to stay home, just look cute for me." I'm like, "Thank you so much, I'ma look cute for you." But kuna zile family zenye okay.
That's what I want.
Oh.
I can look cute for him. But kuna zile family zenye, Edel, so that to survive.
Lazima nyinyi wote wawili.
Na unajua hata kama hamna mtoto inamaanisha kuna future na mtoto hapa mbele.
Kweli.
Usiache mtoto akianza kwenda shule ndio babake aanze kuteseka venye anagawa hii salary yake. Like kama unaweza buy uniform, babake alipe fee. Like we are supposed to compromise and complement each other. Alafu hii era yenye tuko, mwanaume akileta peke yake atakuacha.
But kweli. No, that shouldn't happen. You see, where there is, sio, tusiongelee hawa watu wenye bado wanajaribu life. Tusiongelee hawa watu wenye ni 50-50.
Ndio nakwambia au wenye hutaki tuwaongelelee, they already have it together.
Let us talk about
Those are our parents. Ni sawa?
Yeah.
Let me talk about ile enzi, eh? Ni sawa? Hata kuoa, babako ndio mwenye alikuwa anakupea ng'ombe zenye unaenda kuolea, right?
True.
Sahii babako amekusomesha, wewe ndio utajua penye utatoa hizo ng'ombe. Ni sawa?
In fact, watoto, I came to realize ni hasara sana.
I'm not talking about that.
Now let's talk about that.
I'm not talking about that. Acha nimalize.
Okay.
Pale zamani akaginga nkari karengeka.
Yeah.
Akaginga ni ancestral home.
Kashamba kadogo hivi.
Ya unajua hata nikiwa pale kejani naweza piga home ile mahindi nilipanda home wanitumanishie. Sahi hiyo hakuna na sisi.
Shamba walijenga nyumba, shamba ikaisha.
Hawakujenga nyumba. Hiyo ilikuwa ya baba zetu. Baba zetu sasa hiyo ilikuwa kidogo, hawezi gawa tena. Mzazi Kenya nakwambia aebono rebe keki nakoire ni masomo yako ikusaidie. Na get. So umeanza life, umemaliza kampo, hauna any inheritance, hauna nothing.
Yeah.
Ni sawa?
Yeah.
Ni certificates zako. How are you putting everything together from your certificates?
That's why I say watoto ni hasara.
You get? Zi watoto si hasara.
Let me give you this example.
Naweza kusupport lakini watoto si hasara.
Eh? Most parents, they invest in their children seriously. They forget buying lands, building good houses, buying good cars, living large, traveling the world.
Ngoja nikwambie, Edel.
Wait a minute. Wait a minute. All in the name of nalipia mtoto school fees na si, watoto school fees.
Kabla ulipie huyo mtoto school fees, ulikuwa wapi? Those things you're supposed to do. Actually, that's the essence of dating and marrying before getting kids.
Bana, holidays ulikuwa ukioa unazaa.
Because let me tell you, the shamba zenye mzae yako nazo pale Nakuru, kuna moja iko Arvist, kuna nyingine iko hapo Ngata.
The first thing
Hizo 202.
Alinunua kama wameona bado kama bado hauko. Ulikuwa 14 years.
Yeah.
Sorry.
202, my brother ndio alikuwa anazaliwa, our second born. Eh. Hiyo time ndio time unafaa kugrind kabla watoto waingie nursery.
So he, yeah.
At least have something. Unajua? Eh, but
Because wakishaingia, someone said that ukifika 40 years kama hujakuwa millionaire, forget about it.
Hata si 40 years. Unaona ile yenye ulikuwa unasemanga mimi nikimaliza shule nitapata job after 3 years. After 3 years nitakuwa nimeolewa. 2 years after that nitakuwa na kamtoto.
Yeah. In all this, let me tell you, in all this, let me tell you that siri ni Yesu.
Unajua? Hizo vitu zote.
And so let us have a Siri ni Yesu by this choir here.
Okay.
We shall be back shortly.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao. Bwana akawa pamoja naye Yusufu, akasitawi, Mungu kamfa mkononi mwa wanunuzi. Kwa nyumba ya Potifa Mungu akawa naye, majaribu yote alishinda.
Siri ni Mungu, siri ni Mungu, yale amenitendea ni mengi sana. Yesu rafiki, maisha yangu yamebadilika. Siri ni Yesu, siri ni Yesu. Siri ni Mungu, siri ni Mungu, yale amenitendea ni mengi sana. Tangu nimjue Yesu rafiki, maisha yangu yamebadilika. Siri ni Yesu, Yesu, mwamini Mungu utafanikiwa.
Umesumbuka na tabu za dunia hii, siri ni Yesu, yeye tu wa kudhamini. Majaribu yote yatakushindia. Kumbuka Azaria, Mishaeli, Anania kwenye tanuru la moto. Mungu alijionyesha, ni nani kama Mungu? Majaribu yote walishinda. Umesumbuka na tabu na dhiki za dunia, wakata tamaa. Mwamini Mungu atakuponya we. Mwamini Yesu ana uwezo we. Mwamini Rabi ndiye anaweza. Usisumbuke tena we, tafuta Yesu. Usisumbuke tena we, mwamini Yesu. Siri ni yeye tu, anaweza.
Siri ni Mungu, siri ni Mungu, yale amenitendea ni mengi sana. Tangu nimjue Yesu rafiki, maisha yangu yamebadilika. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mwamini Mungu utafanikiwa. Siri ni Mungu, siri ni Mungu, yale amenitendea ni mengi sana. Tangu nimjue Yesu rafiki, maisha yangu yamebadilika. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mwamini Mungu utafanikiwa. Siri ni Mungu, siri ni Mungu, yale amenitendea ni mengi sana. Tangu nimjue Yesu rafiki, maisha yangu yamebadilika. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mwamini Mungu utafanikiwa. Siri ni Mungu, siri ni Mungu, yale amenitendea ni mengi sana. Tangu nimjue Yesu rafiki, maisha yangu yamebadilika. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mwamini Mungu utafanikiwa. Siri ni Mungu, siri ni Mungu, yale amenitendea ni mengi sana. Tangu nimjue Yesu rafiki, maisha yangu yamebadilika. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mwamini Mungu utafanikiwa. Siri ni Mungu, siri ni Mungu, yale amenitendea ni mengi sana. Tangu nimjue Yesu rafiki, maisha yangu yamebadilika. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mwamini Mungu utafanikiwa.
Sikia Becky.
Siri ni Mungu.
Even kwenye ndoa siri ni Mungu. Kuna comments hapa. Manson Angima anasema Dennis Amina he's following, and then Dennis Mauti alikuwa hapa jana. I'm here watching the show live from Nyankongo, Kisii County.
Okay. Yeah, that's good.
Esther PK Kwamboka. You know her?
Yeah.
Anaitwa nani jina la utani?
PK.
PK, pastor's kid.
Anaitwa Becky my girl. Kisha Amos Creatives anasema the lady is funny. Tuko hapa mpaka mwisho. And then Ontiri Justin anasema I'm watching all the way from Keropa, Keroka, sorry. God bless this show. Alafu Esther anasema sina chills. Hapo chills I guess tulikuwa tunaongelea story na ile maturity ya watoto hivi.
I know. Esther najua kenye anasema. Wewe acha tu na Esther.
Yeah. Then Jabela anasema true, if it doesn't work, it doesn't work. Though the duration of relationship will not go more than 2 years.
Hey. Let me tell you before you continue.
Yes.
Unaona the first portrait yenye initially ilikuwa pale kwa sitting room.
Kwa nyumba.
Jabelu ndo alitengeneza I think 2021 na nikamwambia don't try to share. We tengeneza, delete, nitumie portrait yangu.
Ilikuwa picha ya nani na nani?
Me and my ex.
Oh, aha.
That's how secretive I am.
Hadi picha hutaki tuone, ni picha tu.
Ana post hiyo portrait ni yangu kama client.
Oh.
Aya, endelea sasa na comment.
Okay, and then David Mbuku, David anasema yupo ndani, karibu sana. Jabelo, hii yako ni nzito. Hizi zote ni stories za jaba. 83 years umepata job, mtoto, that is maybe 3 years after school and something, I don't know exactly what it means.
That's how we used to think. Like that's the point I was saying before tuende commercial break.
That.
Nilikuwa nasema tukiwa wadogo, unakumbuka ulikuwa unaonanga ule kazini yako mwenye ako 23 years, 24 na hajao, unaona ni joka.
Naona kwa kitu.
Naona kakitu.
Vile wananiona saizi. Vile mnaniona saizi ati mimi ni joka. Maisha balaa.
I'm that cousin. But anyway, enyewe hizo zilikuwa stories za jaba.
And I'm the uncle.
Tumeshafika. Bana, getting to 35 years right now minus nothing.
It's just ni kawaida.
Bana. Ishakuwa normal. Ishakuwa normal.
And it's part of life and life must go on.
I meet a lot of people wenye wananiulizanga, Becky, mbona huna mtoto?
Yeah. Kweli? Sure.
I swear.
Like why?
Like wale wase wenye walinijua kutoka kitambo.
No. No, that's too much. Sasa wakuulize.
Unaona watu wenye wananijua sahi wananiuliza how old are you? Nikiwaambia miaka zangu wako zile za ai, awe bado ni mdogo. So I'll just stick to 14. Now, not like baby shaming or stuff. Mwachange kuuliza watu hizo maswali. I mean, I can't even take care of my, I'm the baby.
You are the baby and they want you to have another baby.
I can't even take care of myself. Bana hata sijapona kitovu.
Bado.
Na wanataka nipate mtoto.
Ulishapona ya hata.
Imagine saa hii naangalia kivuli, ndio hii kivuli yangu, nikitembea kinifuata nalia. Juu mbona kivuli inanifuata? That's how much I'm a baby.
That's how baby you are.
Hebu imagine getting a baby and naelewa watu wenye tulizaliwa era nilizaliwa mob hawana watoto.
Yeah.
Me, I swear I understand you all. Imagine waking up, upikie mtoto breakfast, sijui umpikie. I don't even take a full diet by myself.
That's why I say watoto ni hasara. Watoto ni hasara kubwa.
Anyway, watoto si hasara, watoto ni mibaraka kutoka kwa Mungu, but hey, tuende tu na pesi yetu.
Let me tell you, let me show you how kids are, vile watoto ni hasara. Wewe ngoja, wewe tangu uanze kibarua.
Aki Edel utaenda mbinguni. Ehe.
How often, I mean, umesaidia wazazi wako nini?
Big time. Okay, si hata wazazi wangu, hadi shosho yangu.
I'm listening. I'm listening to you.
Like big time.
Perfect. Now, that's what we call
Big time. I'm sorry to say this. Some 1.5 months ago, my dad got an accident pale Nakuru Crater.
Pole.
And hajafanya kazi kutoka hiyo time. Na unakaanga chini, ukiona simu unasikia kuruka akili. But not complaining, I come through for my family anytime, any day, big time. Me I'm so much of a family person.
Nice.
Najuanga, yes, Edel is my friend, but yo, my bros mean a lot.
Now, oh, good. Now let me give you this other side of the story. You see, the parents invested in us solely. Tusomesha watoto. In fact, kijiji mzima ilikuwa inataka kila
Kwanza wazazi wa Kisii.
exactly tusomesha watoto.
Yeah.
So our parents literally spent their every hustle in educating their kids. Sasa look at the era we are right now. Hatuna kazi, hazipo za maana. So that which the money our parents will have spent in bettering their life, they spent on their kids.
Now, that is their main source of Wait a second.
Imagine, it is not a problem.
That is their source of investment.
It's not a problem to our parents that the value of the Kenyan shilling is dropping.
This is where the problem comes, Becky. The problem comes when your parents are in need and you are unable to provide.
Okay. I've never been in such a situation.
You get it?
I thank God for that.
Good.
But it happens and it is so bad.
Now look,
Afadhali parent, sibling wako ashaikwambia Becky nitumie hata so, alafu ukose hiyo so. I swear I'd rather fuliza.
Utalia.
Okay, haijai ni kosa ya kuwatumia. Mi come through hadi kwa mabeshte, but I sit down and sometimes I really tell God like, nikiomba, I pray for everybody and I usually thank God for my life.
Yeah.
Edel, sijai kaa sina kazi tangu 2019, tangu, okay, hata tangu tu niingie shule.
Yeah. Toke shule. Tangu ingie shule.
Nikiingia shule nilikuwa nalipwa school fees peke yake.
Yeah. The rest.
Everything the rest ilikuwa mimi, na pale home bado kidogo kidogo bado ilikuwa like I usually thank God for my life big time. But it is so bad, and for everyone that is struggling, I really pray that God comes through for you.
Amen.
Yeah.
Back to my explanation.
Okay.
Why, from now henceforth, we should not prioritize.
Kabla uendelee, anyone that Edel is dating out here, run for your life, like Murife.
Yeah.
This guy does not want kids. So if you're dating Edel and you want kids from him, Murife, please.
Run. Yeah, run from the world, come here, come to me.
Ama mkuje mniadapt. Ew, I'm a 1-year-old baby with 13 years experience.
You see, okay, sawa. Sasa tulishazaliwa, we are here and we cannot change that.
Hakuna kinaweza fanyika.
But the next generation, just invest in your kids, but don't expect anything in return.
Sivyo ndo venye nafaa.
But how about our sisi?
Ngoja nikwambie Edel, eh? Loving your kid, eh? Si kitu yenye umelazimishwa kufanya, ni responsibility yako.
Correct.
Taking care of your kid si kitu yenye una expect return. You doing it, it is your responsibility as a parent to take care of your kid. It's not that you're expecting anything in return. If the kid is good enough to make that return to you, well and good. If the kid is not making that return, achana na huyo mtoto bana, it was a responsibility.
That's why producer Andrew says you are a failure.
No, I'm not a failure. I'm not a failure.
Is that hakuna.
I'm like, it is a parent's responsibility to take care of the kid. Now, in case of a situation where, in case, ngoja, ngoja, in case of a situation where the kid can't reverse that, do you kill the kid?
And wait, wait a sec. Is it? Is it? Whose responsibility is that?
It is not the responsibility of a kid. Ulinisomesha ukanilea ni sawa. I'm having my own life, you have yours.
Okay. Kati ya wazazi wenye walizaa watoto na wala hawakuzaa. Wangapi wagani wanafurahia maisha ama wanaenjoy life?
The thing is not to enjoy life, but imagine sitting down and watching your children like Becky sasa na watoto wangu 15, it's awesome.
What was the purpose of life? It's not important. Really?
Ngoja nikwambie Edel, eh? I've not experienced this, but I hear it from people who have, and I would really want to have that.
Okay.
Holding your baby. Like ile siku yenye uta shoot shot moja wameze pitu isi ile chances ya 2% ikuje apate kakiru hapo hivyo ndani, and then upate ule mtoto, like holding your kid inakwanga the best experience.
It's come
Sahani lakini haina chakula.
Hata sahani inaweza kosa kuja.
Ama haina chakula. But you really have to know that Pampers ni 1500 pack moja.
Kweli.
But again, I hear that when it happens that you're pregnant and you're having a kid, everything aligns. Mambo ya God. Mambo ya God, Edel.
Mambo ya God.
Yeah.
No, sometimes God haingilii kati decision kama hizo. Sometimes anakuacha unapambana nayo. Wewe mwenyewe.
Z, but everything God does, does it with a reason.
Usiekelee Mungu mambo hakuna.
Me, I don't want to debate about babies because I was born. Anyway, Edel, what do men bring to the table?
Everything. Ourselves we bring, number one, we bring ourselves. When you hear someone has a man, when you hear someone has a man, already that's a big, big step in life.
To the table. Okay.
That's an achievement. Having a man is that's something you brag about. Men don't come easily.
What do ladies bring to the table, Edel?
You just come. Okay, look, this is where we are right now.
Ngoja nikuulize, Ushaikaa chini ukauliza dem yako what they bring to the table?
We haven't had that discussion.
Ama hujafikia hiyo stage?
Sitaki kuuliza because naweza leta vurugu. This is where I am. And this, no.
Hajafikia hiyo stage. Hadi wale wanafanyanga anniversary ya one week juu hey, ndio ifike one month.
This is my take in a relationship. Or rather, this is what I will advise every man out there. Do not start a relationship or even marriage expecting your woman to support you, especially in finances.
Yeah. Pesa yetu ni yetu.
Exactly. I used to hear that line and I'm like, no, my wife should come through for this and this and no. But when I matured,
Let me tell you, we don't bring nothing to the table. We are the table. In fact, hata hiyo meza yenye uko nayo tunaweza uza. In fact, we can even sell that table. What do you mean that what do women bring to? We are the table. Yes, we are the table.
So, sasa mimi, for me, let us, as men, let us tuweke tu effort, tuweke tu bidii.
Na hakuna kitu mtatuambia.
We do not depend on this gender completely.
Na hiyo nayo inakuanga ukweli, Edel, because as a man, ndo nianze kuishi na wewe, make sure you have something put together. You don't have to have it all, but show me at least bana msie tutalala njaa.
Yeah. Kweli.
Una get?
Kweli.
Show me that as much as niko na do zangu naweza niuliza, "Babe, how much are your nails?" Una get?
Yeah.
Okay, hautauliza Becky how much are your nails, but at least there is something like, "Babe, twende tukunywe kahawa ya so." Unajua usikuwe in a relationship yenye we ni bulb kwa nyumba 24/7.
Umekaa tu.
Wewe kama mwanaume akiona huyu babe wangu ndio akuje kuishi na mimi ni sacrifice.
But I don't know about other people, but this is my ideal marriage to me and to anyone listening out there and to any girl crushing on me. I'm crushing on you too.
Pia nyinyi mnakrashia tu vitu hakuna surely.
Can we hook up? Now look, to me, this is my ideal definition of marriage. Number one, I don't want my woman to be employed by another man. Completely.
Okay, anaweza kuwa employed na another woman.
No.
Okay, you don't want your woman to be employed.
No. Me, wacha mimi nimemploy.
Okay.
You getting it? Wacha tuketi naye hivi tuchore familia yetu na maisha yetu and how we do our finances. Let us come up with some either business or company and the likes. Let me go out and hustle.
Na ndo nakwambia unacheki your life, it is for you who have it all together.
No. Mm-mm. It's you to sit down with your wife.
Ngoja nikwambie Edel, unajua unaweza sema hizo vitu zote, but ukioa
Let me finish first. Let me finish my ideal wife, family.
nyash, ukioa nyash huwezi pata hizo vitu zote. Your marriage will succeed with
Whatever they look at, even we, nyinyi mlio na nyashi, si you have brains.
Yeah, they have brains, but unajua akiwa mi akisijui zitakuwa shida ya wanaume.
Yeah.
But anyway, endelea. Yeah, I do. Okay, marriage is complicated to me. That's why it is in the 28 fundamentals za SDA. Unajua there are a lot of issues that zinafaa kuwa covered kwa fundamentals.
Really.
But leaders wa SDA waliona tu marriage ikuwe among them. Marriage, marriage, we achana na marriage.
Because wakati marriage imestand, all other things work out smoothly. Now look,
Okay. Your structure, bibi yako hata kuwa employed na mwanaume.
yeah, other woman, that's my wish. That would be my wish.
Na yeye akitaka kuwa employed,
You see,
anaachwa kwa bibi yako.
no, not really, not really. There is some peace that comes when you work for yourself. Yeah. I will want my woman to wake up in the morning, prepare kids for school, prepare the husband for job, atoke, aende angalie some facility here and there. Angalie business one.
Oh, si abaki TikTok.
No. Angalie facility one, akutane na manager wa one of our farms here and there.
Hiyo ina make sense.
Atoke hapo.
That will only happen if you start putting strategies to have those companies as early as right now.
There's no late. Before you mean as early as right now.
Let me tell you, Edel, you don't get to 50 years, then ndio wewe alafu expect bibi yako aanze kuma atakuua. Atakuua bwana. And you'll do nothing.
Let's check what our Facebook fellas are saying.
Anyway, kuna story ili trend leo.
Inasema aje?
It's actually in Nakuru.
That?
There is a woman mwenye before you go on a break, there is a woman mwenye aliuliwa na bwana yake. And then the parents, the mother to that girl alikuwa ameshamuona akitoka kwa hiyo ndoa. Akitoka gaki gaki, unajua akisema kwa miadi wanasema gaki karua senyo mweyo.
Alafu?
Akakataa.
Akakataa, mtoto akarudi home na akiwa ndani ya casket.
That's painful.
Ndio nakwambia marriage. Achana tu nayo.
No, si ati wachana tu nayo. There's always a solution out.
Achana tu nayo.
We must know how to handle things. Why do people get depressed? What leads to that?
Ngoja nikwambie, unacheki, unacheki, unacheki.
We shall come back after this short break.
Okay, we're going on a short break and mkae rada msiende. Yeah.
Nakaza mwendo nifikie mede ya thawabu ya wito mkuu ambaye Mungu amewaandalia wote watakaoshinda vita vya imani. Nakaza mwendo nifikie mede ya thawabu ya wito mkuu ambaye Mungu amewaandalia wote watakaoshinda vita vya imani. Jipeni moyo, mwamini Mungu, machungu yote yatakwisha. Tukaze mwendo, safari bado, kitambo tutafika pale. Mungu yu pamoja nasi, hakika tutashinda vita. Tusife moyo rafiki, vita si vyetu, ni vya Mungu. Jipeni moyo, mwamini Mungu, machungu yote yatakwisha. Tukaze mwendo, safari bado, kitambo tutafika pale. Mungu yu pamoja nasi, hakika tutashinda vita. Tusife moyo rafiki, vita si vyetu, ni vya Mungu. Mwisho wa mambo yote tutavishwa taji ile ya johari, baada ya mateso yote hapa duniani. Tukaze mwendo, kwani yote yatakwisha. Mwisho wa mambo yote tutavishwa taji ile ya johari, baada ya mateso yote hapa duniani. Tukaze mwendo, kwani yote yatakwisha. Jipeni moyo, mwamini Mungu, machungu yote yatakwisha. Tukaze mwendo, safari bado, kitambo tutafika pale. Mungu yu pamoja nasi, hakika tutashinda vita. Tusife moyo rafiki, vita si vyetu, ni vya Mungu. Jipeni moyo, mwamini Mungu, machungu yote yatakwisha. Tukaze mwendo, safari bado, kitambo tutafika pale. Mungu yu pamoja nasi, hakika tutashinda vita. Tusife moyo rafiki, vita si vyetu, ni vya Mungu. Jipeni moyo, mwamini Mungu, machungu yote yatakwisha. Tukaze mwendo, safari bado, kitambo tutafika pale. Mungu yu pamoja nasi, hakika tutashinda vita. Tusife moyo rafiki, vita si vyetu, ni vya Mungu. Jipeni moyo, mwamini Mungu, machungu yote yatakwisha. Tukaze mwendo, safari bado, kitambo tutafika pale. Mungu yu pamoja nasi, hakika tutashinda vita.
Tusife moyo rafiki, vita si vyetu, ni vya Mungu.
Welcome back to Edel Television 001. He started off as an MC and I've seen him grow all through. Kuna time nilikuanga na encourage.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wezi nitambulisha hivyo bila vibrance. Bila psych yani.
Oh, yo, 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 sup my people, yo, yo, yo. But yo, welcome back to Edel 001 TV.
Wewe ni nani huyu?
I've seen him grow personally. Akianza ku MC, hakuwa amejua kama inalipa. Let me tell you, my niggas. Umse alikuwa anajitoleanga kushikia elders mic pale church. Hakuwa anajua MC inalipa, but yo, I've seen him grow from Ideal Events Africa
But let me tell you. Aha.
to Edel 001. He's my mentor. He's the one who was like,
Baba yao yani.
Becky, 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 unajua niliingianga inbox yake nikamwambia, "Bana, mi naweza fanya hii kitu." Edel akaniambia, "Ah, we ni mdem." Nikamwambia, "Eh, mi ni mdem but naweza." And he was like, "Takuja trial." But he's doing great. Tangu ajue MC iko na pesa, yaje iachilia.
Tuliweka bidii alafu tukabadilisha branding kidogo hivi.
I started my first event tulifanya na there is this MC, there is ananitanga my daughter.
Sam.
Not Sam. Sam tumefanya naye kadhaa za harusi.
Oh, ule wa Eldoret, Shaun Wycliffe. Nani?
There is this MC anaimba akijua nimesahau jina yake ataniua.
DRS.
Z wa Heavenly Echoes.
Si ni MC DRS?
Z
Okay. Namjua.
Jasuba.
Ah, oh, Ken Jasuba.
Ni yeah.
Ni wa Lighthouse. Yule ni wa Lighthouse.
Alitoka Echoes. The first event tulifanya na yeye and he was like, "Yo, this is our small daughter, he's starting off." Ay, mulini hi.
Ilikuwa wapi? Ile Deborah.
Ah. Ilikuwa Deborah. That was the first event I emceed.
Amazing.
Hey.
Good old days.
Yeah, it was all beautiful.
Mbona uliacha?
I couldn't No, the last event nilifanya, I think 2022, 2021 November.
Are you still doing it?
Yeah.
2021 November.
Yeah.
Mbona uli drop?
It was so hard to juggle in between. Nakumbuka nikienda shule tu nilifanya events kadha kadhaa Nairobi, nilikuwa nafanyanga Eldoret na Kitale, Bungoma juu ilikuwa karibu na Kisumu.
Yeah.
But now working the entire week while going to school and then una disappear Friday, unaenda event, unarudi Sunday jioni, Monday by 4 unafaa kuwa kwa radio breakfast show. Like it was so much. I was like, hey.
But that's what we do. Ama juu sisi ni
I was like, "Aki Becky, we ni ka young, 13 years una struggle, why na we ni ka young?" So nika drop kwa MC. But oh, not November, I think the last event nimefanya last year December.
Oh.
Nimekuwa na events kadha kadhaa, but in house.
Unajua in house ndio zina pesa.
Yeah, I know.
Zile zina pesa sana.
Yeah, but it was a good platform that you gave me and I do appreciate a lot.
Karibu.
Yeah.
We are so proud as well.
I saw MC Amalda ama Amanda.
Imelda wa Kisumu. Amanda, yeah.
There is an MC mwenye alikujanga inbox akaniambia, "Yo, I know I want to take from you, sijui nini nini."
Kulikuwa na Amanda Kisii.
I was like, "Yo, I don't know where she went."
Alienda, mlimpeleka wapi?
I was supposed to meet her, but apparently we've never met as much as niko Kisii. Hata sijui umenipata aje, watu wanipatangi by the way.
This is Edel.
Zero zero. Ah, nilisikia tu ni by the way ni juu tu ni wewe, otherwise.
Yeah. Thank you. We are so much humbled for that. But sasa ulikuwa unataka kuni disappoint how?
Yeah. Ah, siwezi kudisappoint. Unajua venye I don't even care about people nowadays.
We are humbled once again.
I don't even give a ini show SDA.
Wewe uliharibika wewe. Wewe ni kama uliharibika.
Z, but at times you realize when you yeah, I go to church.
Do you go to church of late? Where?
Nyanchwa Adventist Mission Hospital SDA Church. Yeah.
Umejenga? Ndio umeanza shed.
Wamejenga, yeah. But iko fiti.
Okay. So mtafanya mchango polepole.
Okay, the only reason I go there ni for so long I haven't identified myself with any church. I used to go to New Life, but I can't anymore. Ooh, for personal reasons, ex and worship.
Kwa nini? Ile church ni safi, hata ni nzuri, nimetoka huko hata leo mafundisho fulani life.
Ni fiti, but now unajua, Edel, you see, when you break up with someone, You respect their space, you respect their decisions and everything.
Oh, he worships there.
Yeah, he worships.
What do you tell anyone crushing on you right now?
Amshi sahi.
Or who wants a hand in marriage with you?
No, it is so hard not to like me, Edel.
I know.
It is next to impossible not to like me. But don't worry, mtaacha tu.
No, don't say that. No. Someone watching might be serious with you.
Oh, mnanitaka?
Interested. Yeah.
Kai, ukweli.
Sasa ongea kama mtu uko serious. You see, there is a comment here that says, Leah. In fact, I saw that comment here on YouTube. This is what Leah says. Eh? Leah says, iko wapi? True, having a man is the biggest achievement.
Walai, to me it's not an achievement. It's an okay, having a man, to me personally, it's not an achievement.
Where would you...
I'm not having you that sasa ndio nikuwe nimeachieve. It is someone who will compliment me, ndio tukiwa wawili to achieve life. Kwani men ni
Do you know what a man comes with? Automatic respect. Automatically. Mheshimiwa.
Who told you I'm not respected?
Sio kiwango katika hadi kiwango cha mtu. Hiyo ni kweli.
Who told you I'm not respected?
You see, look, when you have a man, people automatically assume that you are submissive. You know,
Unajua you've used the right term. Assume.
of course, that's the right term, of which is true.
Assume. Having a man does not mean that you're submissive.
But if you're living with your man peacefully, killers, kill.
Me aki, okay. Truth be said, me nakwanga stubborn.
No, listen to this. A man is very important. Wewe kuwa too stubborn, but with your stubbornness, you manage to be in a relationship.
Okay, let me support her. Let me support her. It is her opinion and I really respect that. But for me, a man should come and compliment me, not as an achievement. Why is it not an achievement to have a wife?
Still, it is both. If we are complimenting each other, definitely achievement comes.
Okay.
To achieve a happy marriage, si kitu rahisi.
Unajua umesoma comment yake, amesema having a man is an achievement.
Look at what the Wiz Culture is saying.
Okay.
Eh? Anakutaka.
Sijali, utaacha tu.
Asnath Abel anasema Becky mtoto wetu. And then Lea anaongezea uzito akisema marriage is not hard, wanawake ndio wameifanya ikuwe hard.
I know.
They want, no, let me wind up this.
Let me tell you something, Edel.
They want to take men space na hiyo haiwezekani. Toxic femininity ndio itaendelea kufanya tuone marriage ni hard.
Yeah. I actually agree with her. We live in a generation, rather a society, where girls have been empowered.
Correct?
Like, mnataka, I saw someone complaining on TikTok that girls were taught to be wives immediately they're born.
Correct.
Unaambiwa osha vyombo, jua kufanya hivi na hivi. But men are not taught nothing.
We were taught. What do you mean?
What are you taught?
To be a man.
Sahi umeona campaigns ngapi za boy child?
They are minimum. Minimum. Even the mighty.
Umeona ngapi za wasichana?
Nyingi sana.
Sahi vijana wetu, I'm saying vijana wetu because our brothers are included, our cousins, our siblings, like everyone male is included.
Yeah.
They're not empowered in any way. Like wakule ngumu wajitafutie, ni sawa?
That's true. But
But wasichana, like they're given all the support. So ukiangalia a higher percentage of ladies are driving kuliko a higher percentage of men.
that's true.
Mbona wanaume hawajakuwa empowered kama wanawake? Alafu we live in a generation, rather a society, where girls think that what a man can do. Kuna hiyo song.
Woman can also.
Si kuna hiyo song, "What a man can do, a man can do times two." Iko somewhere TikTok.
Ah.
Yeah.
But in real sense, it's.
Hadi Bieno, I think ni ya Sauti Sol.
Let me ask you.
So inaeka men in a situation yenye ladies don't want to be submissive juu wameambiwa wanaweza kaa kama wanaume, and ladies want to, me, I can be independent.
Yeah.
Alafu unajua sahii venye wako empowered, maybe wako na to or something, unaniambia nini? I was in a meeting with Mr. John Matiang'i. I think some brother ya Matiang'i ni CA wa ni CA wa nini Nyamira, environment, land, nini nini.
Who is that? Huyu anakulia jina ya ndugu yake.
Nimesema environment. Okay, alikuwa anasema the reason as to why Kenyan men are going for Ugandan ladies na wasichana wa coast Is because wakuwe na pesa wasikuwe na pesa watakuwa submissive.
It's okay. Women.
Ni sawa?
Hiyo sikuwa najua. Coast. Here I come.
Atakwambia, "Mume wangu, nimekupakulia chakula, tafadhali mume wangu kaile."
I don't want that. Mimi nataka mdada rough.
"Mume wangu umekuja, aki mume wangu, acha nikutolee viatu."
That's Ugandan coast.
Ugandan Tanzanian coast. So alikuwa anasema the reason people go for that is because as much as kutakuwa na kelele ama atakuwa na earn kukuliko, atajua yeye ni mwanamke. Anasema hao wengine, and she gave an example of God, I'm sorry to use it, an example ya Donya. Donya is women rep Kisii County. Ay, siku hizi najuanga politics za Kisii wa jameni. Donya is women rep Kisii County.
Big up to yourself.
Alikuwa anasema like the way anajigonga kifua and everything in parliament, as much as she's a woman, anafaa aonyeshe some like, I'm a woman. As much as I'm arguing this out, you should understand from the point that I'm a woman. Si ile ya, I can even remove my clothes. Like alikuwa anasema women should be women. Women, I'm also supporting that. Haimaanishi tunakanyagililiwa chini. But aki si tukue tu wanawake. Kenya hao sasa wanafanya hatuwezi fanya. Mimi kwanza, what a man can do, I can't do. I can't do, sina hiyo nguvu. But jamani, I'm not struggling. Yeah, see, we just be the soft women that we were kutoka kitambo.
Mkiwa pole, sisi tuwatengezee maisha.
Oh, nani uko nje ako ready kunitengenezea maisha?
Iko kuna jamaa anaitwa David Culture. Bro, you're ready, right?
Atengeneze jina yake. Atengeneze jina yake kwanza.
Wewe unajua David is my friend, by the personal friend. Is my close friend.
Okay, ni kama nikiingianga Facebook.
And he can change your life.
Ni kama nikiingianga Facebook alafu nione msee ako na jina funny funny. I'm like, zamani nilikuwa najitanga Glow Fancy Maquinix. But right now I'm MC Becky. I'm like, si tujiite tu majina zenye zinaeleweka kidogo.
You see with him, acha nimtetee, hii ni brand name.
Okay.
Hii ni brand name. The Wiz Culture Production.
I was with a friend mwenye ameni drop.
Yeah.
Ameniambia, mse hata itangu ya Adele. Anaitwa Makoroko, nilisoma na yeye.
Who is that?
Actually,
Who is that? Who are you? Who are you, bro? Wewe ni nani?
Actually, he's someone that knows you. I didn't expect. Nilikupigia na simu yake.
Who is that? Just mention the name.
Anyway, story for another time.
Acha ni mute microphone.
Let women be. Let women.
Who is he? All right.
Yeah.
Let women be women, eh?
Yeah.
All right. We'll get
But as much as nasema let women be women, pia nyinyi msitufinyililie huku chini.
Look at this, eh? Shida wasichana wetu wanataka tall guy, handsome and stable with money.
Wacha nikwambie ukifika 38.
Sikiza mwanzo. Now she's saying this, eh? Mimi niko Canada kuja. I told you atakubadilishia maisha.
Achi, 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 achi. Kwa nini mna confuse mtoto wa Mungu?
Ukibadilisha maongezi yako, atakubadilishia maisha, ndugu yangu.
Tutajua mambo tukimaliza show.
But unaweza mpenda, I know him.
But of right now, No, I can't really, I can't.
No, wait. He's a good guy.
Okay, Adele insist.
He deserves you, you also deserve him.
Are you sure?
Sure, I do.
Tutajua mambo.
See, I know you for years, just like I know him.
How do you know me, Edel?
You're a good girl.
Oh, that's beautiful. That's beautiful.
So, anyway, what are you saying?
I was saying that ladies, let's be ladies, and men, let's be men. We have 10 minutes to wind up. And before winding up, I would like to say social media imetuharibia generation.
Kweli.
Like right now, everything... Okay, social media imekuja vizuri na imekuja kwa uzuri. Unajua sijuangi Kiswahili Edel, wajameni.
Zungumza na kupata mimi.
Social media has taken a positive and a negative impact on our generation. Sawa. Negative, I'm to say that tupendi kuchoka. Hii Gen Z yetu. Like, for the people that know me, nakwanga very dysfunctional on Mondays. Kebon. Amka naenda kazi.
Upendi?
Like, some of us are working because inabidi. But on the negative side, on the positive side, social media.
It's all about how you choose to use it.
Yeah.
So we cannot condemn it and we cannot hail it fully.
Can you hail Telegram, for example?
No. But for sending huge files like team production, it's a good avenue because exactly.
Okay. It depends with how you're using it anyway.
Now to the comment section, Lame Kaungo, all the way from, in fact, I will want him to give us a call. Lamo, tupatie call, especially on money matters in a relationship. Money matters in a relationship and social media.
In a relationship, Edel, mimi sina pesa.
And then, so ulishasema Utatumia the Wiz culture.
Like ukiwa na ile to my guy ama to my babe, ile ya babe niokole 10K urgently, nitakuokolea, but isikue kila siku.
Okay.
Una get? Ile ya umekwama babe nitumie thao urgently, nitakutumia. But pia we unionyeshe bana una deserve kupata hiyo 10K yangu.
Okay.
Me, if you don't deserve my money, you won't see even a cent.
So unaweza nitumia ngapi leo?
Mi au kutaka 20K urgently na kutumia Edel, tumetoka mbali. What's money?
So fika 50.
Di hu atanijazia hiyo 50K.
Mark Ontuga anasema dingi. Yo. Sawa.
Okay.
Then Eric Kech anasema good job MC Edel, asante. Tiger anasema iconic, asante sana. Ruth Wanjiru, my friend from Nakuru and churchmate, anasema she's a wise young lady. Very mature, I must say.
Oh, Aki amesema young. Mi nilijua tu mi nika young. 13.
14 umeshuka.
13. Nafika 14 this year October. Sijashuka.
And then Loretta Ivy anasema ati mbona nilimaliza shule kama sijailewa.
Nafika 14 this year.
Anyway, it's a nice one.
Mi vitu mbili na regretingi. Mbona sikumaliza shule bila mtoto?
Yeah.
Juu sasa ningekuwa na kamkidi bana juu kwa nyumba kana nikimia mami, oh, mwa, mwa. Unajua? Na bila kulewa.
Ontiri Justin kulewa, you can lewa anytime. Ontiri Justin anasema nice job watching the show from Keroka. And then S Babes anasema Otosonchete ndio what?
Okay. Otosonchete ni you watching us. Yeah.
Ile intro ulipiga pale ya television.
Yeah. Yeah.
Yeah, so no,
Umewapoteza kidogo. Akiendelea kuwapata, tupigie simu, tu text hapo hivyo. Tell us where you watching from, tell us your name, tell us unataka guest next akue nani.
Exactly.
Alafu pia tu big up. Kukaa hapa hivi kupigwa na hizi ni joto na nini, sacrifice.
So our number is 0718 306 166. You can call on WhatsApp or direct call, or you can no comment ni pale kwa comment section for those two.
Yeah.
Kisha MC Chero anasema marriage depends on how both couples behave. Lack of commitment, financial challenges and infidelity. I'm trying to say when these couples have issues, they should try to talk about their issue.
Wacha nikwambie Edel. Achana na Chebo, marriage is about communication.
Cheru.
If you people can't communicate, there is no marriage there.
Kweli?
I swear, mnaweza sema marriage is money, marriage is hizi vitu zote zitakuja, but minus communication, there is no marriage. Talking from experience, niwaambia niliolewa miezi 5.
5 months.
5 months.
You really had good time. The shortest marriage ever.
Nafaa mnipe trophy.
It shall be well.
But huyo msee mwenye ananipenda tutapendana forever, tutapendana miezi 5, sijali.
Kwa sasa henceforth. So do you think, do we still have a good marriage?
From now henceforth. Yeah, good marriages exist. And I usually get happy to see people, like couples thriving. Mi sikuangi timu wataachana tu. Like I usually feel so proud and so happy of people that are having their relationships and marriage thriving.
Nice. Number 2.
Yeah.
Are you sure you can submit to your man?
I can.
If he has money or not?
I can.
Number 3.
Unacheki ukishapenda msee, I can explain a little bit. Ukishapenda msee, provided you can show me that you can be a man, you can talk over me.
Yeah.
No, not like over me kunishautia na nini nini. You just be the man. Like you're not coming to me so that I can teach you to be a man. Just be a man.
You just want that man feel around.
Otherwise nikianza kukwambia venye unafikiria bana nitakukalia. Mi hadi naweza kupiga.
Number 3. Do you raise your kids in a good manner and way?
Yeah, I can. I love babies so much.
Okay. Right. Number 3, what's your take on single parenthood?
I really can't negative ama positive. Kuna both. Okay, my watch is really misbehaving. Inapiga kelele, I'm sorry. WSDM mtanijudge na hii wristband. But anyway, si pia alishani judge.
Yes, yeah.
Oh, single parenthood, I'll say haikuangi kupenda kwao per se.
And it's not bad to be a single parent.
Yeah, sure.
Provided you putting ABCD together, your kid is not lacking, ama umemwacha pale home and you're providing for her. Haikwangi ikwangi kupenda kwao. There are men out here who are busy giving people babies and they're not even responsible. I can actually 90% blame on men as much as we have single dads out here. Ni sawa. Alafu, okay.
No, we're having a call in studio. Let's hear what Reach Out TV is saying. Hello, Mr. Reach Out.
Yes, Edel 001.
Good evening to you. How are you?
I'm good.
Welcome to our show tonight.
The show is very nice, very hot.
Yeah. Uh-huh.
Actually, huyo Becky huyo.
Yes.
Sijui akwe tu hostel ya hostess wa Edel FM na pia
Nitakuja, nitakuja.
no, akwe tu member pale, apige tu show kila siku, demu ako sawa.
Okay.
Alafu pia ako na nasema aje, ako na mawaidha mazuri sana on matters of life.
Nakwanga kawise.
Hata kama hajaolewa, ile ambayo tumeoa tunaweza mwambia.
Nikayang na nikawise.
Awachie mambo mengine, si ndio?
Ametangulia syllabus bwana, lakini congratulations.
Aha.
Bana, mkijua miaka zenye niko nazo sijatangulia syllabus.
Big up sana,
Asante sana.
tunawashukuru sana.
Yeah.
Thank you. Thank you so much. That is Reach Out.
It is Abel?
Naitwa, you know Reach Out?
Abel?
No, huyo anaitwa Ibrahim Ogada.
No, I don't really know him.
Uganda.
But thank you for calling. Thank you for your
Input, yeah.
input.
Anasema uko na experience sana, which is not good.
Yeah, niko na 50-year-old experience. But anyway, on single moms, it's a topic that nobody wants to discuss, and I also wouldn't want to discuss because I'm not there.
Yeah.
And because I have friends that are actually single moms and it wasn't their fault, I'll just, unajua as a lady, siwezi discuss kitu yenye inaweza nipata. Sijui kama unaelewa. I can't shame on a woman who is pregnant because I also have a womb.
Yeah.
I get.
Yeah.
I can't really talk negatively about a single mom when I also can get pregnant na msea. Unajua venye wasee huwa mnamurife?
Kweli.
Yeah.
Hata nyinyi mnapotea. Kuna mdada fulani wa TikTok alilia akisema, mwanaume alilia akisema ameachiwa mtoto.
But why are you people having double standards?
Like how?
Ingekuwa msichana ameachiwa mtoto mngesema ni normal.
Okay.
Like analia nini? Wasichana wakiachiwa watoto si wao wanawachunga?
What exactly do you mean?
I'm trying to mean don't put your life out there in social media. Ukiachiwa mtoto lea.
We are talking about a child who is 6 months less.
Haina shida.
Few weeks.
Haina shida. Kwani hawajui nan, hawajui nan?
Can milk.
Inauzangwa 1300 ya watoto, unachanganya na maji unapea mtoto anakunywa hadi anakuwa mkubwa.
How old are you?
Like ngoja nikuulize. Mi ni kayang.
Unaweza achiwa mtoto wewe ulee peke yako comfortably?
Yeah. I told you I love babies. Why is it so normal for a girl ameachiwa mtoto na bwana yake ameenda, but it's not normal for a... Tusikuwe na double standards hapa nje wa jameni.
The Wiz Culture is calling from Canada. Let's see what wacha kukatia online tukusikie.
Msikuwe hivyo bana wase, nakwanga na dhoni.
Hello bro.
Mr. Edel,
Yes, how are you, Mr. Dewiz Culture?
I'm doing good. How you doing, man?
We are okay here, no complaint. Karibu kwenye show.
Oh, I'm just here, yeah, just following the conversation the way you're talking, man.
Yes.
Yeah, I just want to say hi to that lady. Hey, man, anatisha mbaya.
Hi.
Hi, hi.
How are you? How's your day?
I'm good. My name is The West Culture. I'm just following you.
I'm Becky. Thank you for watching.
Yeah.
So, bro, what's your take on this discussion? We've talked about so many things. Maybe what's your input?
Yes. Okay, kwangu mi nitasema kuwa like kwa venye amesema kwa marriage, unajua ukipata msee amekupenda ama upate mwanamke ambaye ako submissive kwa familia ama kwa the husband, like unapata huyu ndio mwanamke anajua venye anaweka familia vizuri, ila mwanaume pia na yeye lazima ajue kupeana, like kutafuta kwanza.
Yes. Yes.
Akitafuta alete kwa nyumba, mwanamke atamheshimu.
Yeah.
Unajua si wanaume tumetumwa tutafute ndio tulete kwa mwanamke. Najua sisi ni kichwa, mwanamke ni mwili. So mwanamke lazima aone kuwa huyu mwanaume anajituma na analete.
Yes.
But shida ya wasichana wetu wengi Kenya, wasichana wetu wengi wanasema kuwa huyu mwanaume ana pesa, huyu mwanaume ana gari, huyu mwanaume ana nyumba. So
Sasa kama kweli ana.
ya unapata kuwa hapo inaleta nini kidogo, wanaendea wanaume wenye wako na pesa, wanawapenda kwa sababu ya pesa. Lakini sasa hawa wasichana wetu wanasahau kuwa hawa wako na pesa wamewapenda kwa sababu ya pesa.
Yeah.
Hiyo pesa ikipotea ama ikiisha, mtapendana tena?
Mapenzi itaisha.
Unapata mapenzi imeisha.
Yeah.
Yeah.
Lakini hata wewe nikuulize, unaweza taka kuona sister yako akiwa na mwanaume mwenye ana pesa surely? Mbona mwanaume tu akose pesa?
Yes. Okay. Mkipendana, tafuta hiyo pesa pamoja. Kama ziko tafuta pamoja, kama ziko ndio hizo, jua venye mtaziweka mpate kipato kingine. Lakini kama mmependana na hamna pesa, anza from zero, mkitafuta mkiinuka kwenda juu.
Bana, we're not raising projects. This relationship is not a project. It's supposed to be a relationship.
Okay, if I may ask, I love you as a man, I have my money, I have something here.
I love you too.
Wewe mwanamke utalete nini kwa meza?
I'm the table. I might even sell the table.
Nowadays like, tunaangalia mimi ninacho, wewe una nini?
Can we say that sasa hivi penye maisha imefika ni tusaidiane tu?
That's exactly what I was saying, and you're against it.
No, ni point imekuja.
Sasa hivi ni kusaidiana.
Oh.
I have, you have. Maybe I'm paying my bills or some bills, and then you have to do it also. Don't say that a woman will say that my money is my money and your money is our money. No. So our money is our money, both of us.
Yes.
Wewe pesa zako na zangu zote tunatumia pamoja.
But it all depends. It all depends with the kind of arrangement you people are having. Unajua, the way the foundation that you lay in your relationship ita determine venye utaishi for the rest of your life. Ukizoeshanga dem yako wewe tu ndio una provide, utaishi kuprovide. Ni sawa? Na ukimzoesha that babe tumeenda date, uko na tuso tulipe fare, alafu mimi nikifika pale nitalipa food, atajuanga it's supposed to be a two-way traffic. Mi tukidate huwezi nionyesha venye uko na pesa alafu ukinioa alafu niweke na bills.
Sio ni pesa ya campaign bro, na huwa inaisha.
Ai.
Hiyo itaisha.
Yeah.
Mbona inaisha?
Ate?
Ikiisha, hebu imagine mwanaume mmoja anakumake that happy. What about five?
Then be with that man, hata kama ana pesa, be with him.
Aha. Anyway, thank you so much bro for your input.
Yeah,
We're still pushing here.
exactly. I'm just following. I'm at work, but nawafuatilia.
Okay, asante sana.
Aya, asante.
Okay.
Interesting.
Imagine one man is making you happy.
Stop that narrative. Eh? That's what is killing our sisters in Airbnbs, you know?
What about 12?
Story for another time. Maybe what's your parting shot?
By the way, stop homicide. Mwache kuua wasichana.
Wanaume pia tunapigwa ni ile hatuzungumzi. Nilipigwa pia, rafiki yangu alipigwa wakati fulani hivi.
Edel, kama uliwekelewa sema tu. Kama ulipigwa, nitakwambia pole.
What's your parting shot?
My parting shot is that communication is key in marriage. If you're not ready to get married, achana, wachana nayo. But anyway, it's been a beautiful show, and I'm glad to see you all.
Yeah.
Like it had been a minute, and it's a beautiful discussion that we've had. And big ups for Edel TV and the production team. You people are doing a good work, doing some good work.
Asante. Thank you.
Yeah.
Thank you so much.
Whatever productive you find in the podcast, please pick it. Kuna siku nilipost link ya Easy Anonymous. Mtu akaniambia, "You gave me bad advice." I'm sorry. Come forth so I can give you good advice. But whatever productive that you find in the podcast today, please comment hapo, heads up. Pia sisi tupe big up.
Sure.
Yeah. Alafu pia kuna hiyo namba ya Edel 001 TV. It is 07. I know he'll be surprised to know that I know his number off head. 0718306166. Support him through that number. Support him through that number.
Amazing. I didn't know you will have that off mind.
Yeah.
Hiyo namba yako nilishika kitambo.
Ah, thank you.
Yeah.
Thank you so much. We pia ishike pale.
Yeah.
Someone is giving us a call here. Lamo.
Kiongozi.
Hello. Hello bro.
Yes, mkubwa.
Ujambo, habari ya kule?
Yes, na hapa na ninafurahia sana msichana Tobeki huyo.
Naam.
Akitoa maoni yake na mtazamo wake kuhusu maisha.
Yes.
Kumbariki. Kama ni MC, unajua ni nafasi nyingine ambayo haijakuwa na wanawake ama mtoto wa kike hajakuwa akiangaziwa hasa katika mambo ya kuwa MC.
Asante sana.
Kwa hivyo na nafurahia sana kwamba yeye ni mmoja wa wanawake wale ambao ni wachache ambao wamejitokeza katika kuwa MC.
Naam. Aha.
Apewe nafasi hiyo na aendelee. Ila
Asante sana.
Asante, asante sana.
naye atuambie kwamba unaolewa lini.
Asema naolewa lini?
Tano tena.
Tano tena ya nini wewe?
Tano, tano tena.
Mwaka huu tuko tayari, tuambie siku ni gani tuchange, tuhakikishe kwamba ametoka.
Niko na pasta na venue. Bwana tu kidogo, but tukimaliza hisho najua nitapata bwana, isiwape pressure.
Nyinyi wawili mnaweza tuambie kwamba mtajipanga lini.
Sawa.
Asante, barikiwa sana. Lakini nyinyi wawili tunangoja harusi kati ya Edel na MC Becky. Kwa hivyo itakuwa ni nani ata MC harusi yenu kama nyinyi wote ni MC?
Tuta MC tu, usikupe pressure.
Asante.
Huyu MC wetu huyu hatari sana huyu. Hatari.
Asante.
Ila
Asante Edel, nashukuru sana, show kubwa sana na nafurahia kazi unayofanya. Yaani mimi ni shabiki sugu wako.
asante, tunashukuru sana kila siku kila kuchao na kuona pale kwenye maeneo yetu, na tunashukuru sana sana zaidi.
Haya, barikiwa.
Asante. Hivi punde vile tulisema wewe tutakuhost, wacha tupange mambo. Wewe ukija uji na sauti tu unakuja kwenye screen.
Asante.
Ya, wacha tupange mambo mawili matatu basi tuhakikishe.
Yaani asante, nashukuru sana.
Safi. Basi imekuwa ni kipindi chetu cha siku ya leo, Talk Back with MC Edel, na tunamalizia pale
Parting shot, tupatane Redemption on Saturday.
tarehe 6.
Yeah.
Vizuri zaidi. Basi hadi kesho tamati, Mungu awajalie na muwe na usiku mwema.
Kubwa wa watu wasiohesabika, watu wa kila taifa, ukoo na jamaa na lugha, nao walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha Mwana-Kondoo, wamevaa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao. Kisha nikaona umati mkubwa wa watu wasiohesabika, watu wa kila taifa, ukoo na jamaa na lugha, nao walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha Mwana-Kondoo, wamevaa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao, wakamwabudu Mungu wakisema, amina, sifa, utukufu, heshima ni vyako, uwezo na nguvu viwe kwa Mungu wetu milele milele. Ni furaha gani iliyoje kwa watu wa Mungu watakapokuwa miongoni mwa watu watakaoimba wimbo mpya, wakamwabudu Mungu wakisema, amina, sifa, utukufu, heshima ni vyako, uwezo na nguvu viwe kwa Mungu wetu milele milele. Ni furaha gani iliyoje kwa watu wa Mungu watakapokuwa miongoni mwa watu watakaoimba wimbo mpya.
Salama katika ule udhalimu mkuu, waliyaosha mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo, yakawa meupe kabisa. Hawataona tena njaa wala kiu, jua wala joto kali halitawachoma. Atakuwa mchungaji wao, atawafuta machozi machoni mwao. Waliopita salama katika ule udhalimu mkuu, waliyaosha mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo, yakawa meupe kabisa. Hawataona tena njaa wala kiu, jua wala joto kali halitawachoma. Atakuwa mchungaji wao, atawafuta machozi machoni mwao. Wakamwabudu Mungu wakisema, amina, sifa, utukufu, heshima ni vyako, uwezo na nguvu viwe kwa Mungu wetu milele milele. Ni furaha gani iliyoje kwa watu wa Mungu watakapokuwa miongoni mwa watu watakaoimba wimbo mpya, wakamwabudu Mungu wakisema, amina, sifa, utukufu, heshima ni vyako, uwezo na nguvu viwe kwa Mungu wetu milele milele. Ni furaha gani iliyoje kwa watu wa Mungu watakapokuwa miongoni mwa watu watakaoimba wimbo mpya, wakamwabudu Mungu wakisema, amina, sifa, utukufu, heshima ni vyako, uwezo na nguvu viwe kwa Mungu wetu milele milele. Ni furaha gani iliyoje kwa watu wa Mungu watakapokuwa miongoni mwa watu watakaoimba wimbo mpya, wakamwabudu Mungu wakisema, amina, sifa, utukufu, heshima ni vyako, uwezo na nguvu viwe kwa Mungu wetu milele milele. Ni furaha